Yake. Mimi sina propaganda, sina uchochezi, mimi agreement iko hapa. Nimesikia rais akipiga kelele akiwa huko Masaini ati mimi naongea mambo ya cousins. Ati oh, tusiambiwe watu wengine ni macousins. Sasa nataka sisi tuitane nini? When we are cousins, we are cousins. There's nothing he can do.
Naomba
Si hata yeye ako na cousins yake. Mambo ya cousins is a reality he has to get used to. Ya kwamba sisi tumeketi kama makuzo, tumekubaliana tupange mambo yetu pamoja, pande ya Mount Kenya, pande ya Ukambani, pande ya Mijikenda, pande ya Kisii, pande ya Mulembe Nation, pande ya Kuria, pande ya Taita, pande ya Taveta. Sisi tumesema sisi ni watu moja, sisi ni familia moja, tunaongea lugha ambayo inafanana, mila na desturi zetu zinafanana. Kuanzia sasa tupange mambo yetu kama familia, hata siasa tupange kifamilia, kwa sababu hakuna makosa. Na you cannot dictate. William Ruto hawezi dictatea familia vile itakaa, na hawezi pia zuia sisi kuitana cousins. Hawezi. Mbona analalamika? Inamkera nini mimi nikiita mwingine cousin? A cousin is a cousin, a brother is a brother. Why does he have a problem? Si yako na cousin zake, yeye atafute cousin yake, awaite cousin, awachie sisi nafasi kama familia, kama cousins tupange mambo yetu. Na tumeamua pia kama cousins pia tupange siasa yetu kama cousins, tupange uchumi wetu kama cousins, tupange utamaduni wetu kama cousins. Asione baya tukipendana na tukikaa pamoja, kwa sababu yeye anasema Wakenya wapendane, anasema Wakenya wakae pamoja. Kwa hivyo macousins wakiungana na ni wengi, waseme wafanye mambo yao pamoja, hakuna makosa.
Wakati nimeuliza kwamba ni kipi ambacho ni tofauti kulingana na swali ambalo nimekuuliza, umeleta mkataba ambao uliokuwepo. Jamii ya Luhya wanaweza taka kujua mwanzoni katika ile serikali iliyopo kwa sasa unasema kwamba kulikuwa kuna mkataba wa asilimia 30 vile vile.